Hatutaki maombi Kenya, tunataka kazi. Kama Ruto anataka maombi, aende mbinguni kwa Yesu Kristo, ndio kuna maombi. Hapa Kenya tunataka kazi. Nataka kuonya jamii ya Mrembe, tafadhali mchungane na Mheshimiwa Rais William Ruto.
Kabisa.
Ruto alibeba Biblia miaka 5 Mlima Kenya, akasema sijui ngai wakwa, sijui mgani goso, sijui Bwana sifiwe, sijui. My friend, learn from your brother. Usijaribu kukaribia Ruto ati anakudanganya ati ameleta bonus. Ujiulize, bonus ambayo Ruto ameleta ni bonus ambayo ametoa pesa yake ama ni bonus ya Mumias Company? Kwa sababu Mumias Company hawana capacity ya kusiaga miwa ya kupeana wakulima bonus. Na vile vile mambo ya hii bonus ambayo Ruto anazunguka naye akidanganya Waluya, hakuna wabunge walikaa chini wakapitisha sheria ya ama mswada ya fedha ya kupeana wakulima ya miwa bonus yao.
Hapo hiyo ni uongo.
Hakuna, ni uongo peupe.
Yeye amepata pesa wapi?
Yeye amepata pesa wapi? Ambayo anadanganya Waluya ati nimeletewa bonus. Muluya, usijaribu kukaribia Mudavadi, usijaribu kukaribia Wetangula na Atwoli na Mheshimiwa Rais. Ruto anafanya siasa ya divide and rule, siasa ya kalongo, siasa ya kutapeli, ya siasa ya black hadi oh bwana Ruto anajua hata verse yenye iko kwa Biblia ana quote. Ana quote tu, unaenda kunena huko mbele ukipata.
Anabeba tinga moja from here to there.
My friend, tinga moja ndiyo inasunguka ati unaona tinga tinga imefika.
Tinga moja.
My friend, hatutaki mtu anakata miwa kwa shamba. Tunataka rais yenye anafanya kazi. Kukata miwa sio kazi ya rais. Rais ni kutekeleza, ni kuweka signature ili viti kuwe sawa. Jamii wa Luya, chungeni sana. Leo hii Wakikuyu wameruka Ruto kwa sababu gani? Alidanganya Wakikuyu ya kwamba akademia ama makademia itatoka kwa shilingi 100 ifike 1 kg 200 shilling, yenye hakuna. Leo hii makademia kule Mlima Kenya inauzwa 50 bob per kg. Nani muongo?
Na wapati bonus.
Na bado wapati hiyo bonus.
Ai. Na wapati.
Bonus ya kahawa hakuna Mlima Kenya. So bonus ya miwa imetoka wapi? Kama ya kahawa ndio hakuna Mlima Kenya, hii yenu iko wapi? My friend, watu wa Mrembe, msidanganywe. Mko tuna kiongozi mmoja, dawa ya ufisadi, dawa ya umaskini ambayo ni Mheshimiwa Gavana Tresiang George Natembeya.
George Natembeya. You are very wise.
Hapa tutoki. Vijana, kama tutajipanga
Tutapangwa.
vijana, William Ruto atatupanga. Na kwa sababu tumekuwa wajanja hadi ameaccept majina ambayo sijui akina nani anamuita. Yeye pia amejua kwamba anaitwa hiyo majina. Mimi nataka kuambia vijana, tuache mambo ya matusi kwa mtandao. Tu focus na maisha yetu ya kwamba kama kuna mtu tutamshinda saa 12 na kura milioni 12 ni Mheshimiwa William Ruto.
Hapo. Hapo. Yeye atakuwa ameenda.
Na nataka kuambia vile tutashinda Ruto. Wakikuyu wako na 4M. Hiyo ni kura. Waluya wako na 3.5, ukiongeza hiyo ni 7.5M. Chukua kura ya Mkisii 1.2, ongeza kwa hiyo 7.5, hiyo ni kura ngapi?
2 million. 9 million.
9.6.
9.6.
9.6, yeah.
9.6.
Yes.
Ongeza Nairobi.
Ukijaribu kupiga hesabu hiyo tumedeal na Ruto.
Ongeza Wajaluo.
Wachana Wajaluo, wapende wapigie Ruto, wapende waiwache. Hatutaki kura zao.
Okay.
Hatutaki.
Kwa hivyo Ruto anashindwa na milioni 12.
Nikikuja chukua kura jamii Oria 600,000, ongeza hapo, hiyo ni kura ngapi? 10.1 M. Ruto ako wapi? Hiyo ako wapi? Twende maeneo ya Coast Region ndio ujue vile tutashinda Ruto. Chukua Ali Hassan Joho na chama yake, weka hapo 800,000, weka hapo, inakuja ngapi? Almost 10.9 M.
10.9. Hey.
Ruto anatupata wapi my friend?
Ataiba wapi?
Hawezi.
Anatupata wapi?
Atachukua. Ataiba wapi?
Anatupata wapi?
Hawezi.
Chukua kura ya Samburu County ya Masai. Chukua kura ya Turkana, weka hapo. Chukua kura ya nini? Twende Kajiado, weka hapo. Chukua kura ya Narok jamii ya Masai. Ukijumlisha hizo kura kaunti tatu ya Masai, Samburu, Kajiado na Narok, weka hapo kando.
Kuria na Kuria.
Ukiweka inatuletea 1M vote, inakuja ngapi?
9.
11.1. Hiyo ni kura ngapi?
Ruto home.
11.9. Hiyo ni kura ngapi?
Aweka ya Ruto home.
Twende Turkana.
Ruto home.
Ukienda Turkana, chukua kura kidogo sana, kura 500,000, ongeza hapo. Mavere ni 12 point 12 point. Sasa Ruto anatushinda wapi?
Ataiba.
Nimewapigia hesabu.
Rais.
Nimepiga hesabu rahisi, na hizo ndio hesabu yetu ina work.
Hakuna mtu anaweza but my friend, hakuna mtu yoyote kutoka Turkana anaweza chagua Ruto. There's no way. Hakuna. Kama Moi amekuwa rais, wakakuwa maskini. Sasa wakaonja serikali ya Ruto kidogo, wakaonja serikali ya Uhuru Kenyatta, wakajua serikali ni muhimu. Nataka kusema hivi nikimalizia kwamba vijana wa Kisii tuko nyuma yenu. Tuko nyuma yenu kama bakteria.
Hapo!
Tuko nyuma yenu kama bakteria wa Kisii.
Matiang'i.
Tuko nyuma yenu. Vile vile Waluhya, tuko nyuma yenu kama bakteria. Tunataka mageuzi ya uchumi, sio mageuzi ya uongo, sio mambo ya kipindi ya Biblia. Tunataka the real things ionekane kwa ground. Tunataka vitu matatu peke yake. Tunataka ajira kwa vijana, tunataka afya bora, tunataka elimu bora. Kwa sababu kama tuko na ajira, chakula itapatikana, kwa sababu ukiajiriwa utaenda kununua chakula. So tunataka vitu tatu: ajira kwa vijana, afya bora kwa wananchi na elimu bora kwa wananchi. Imetosha. Hayo mengine tutapambana baadaye. Na watu watatu ambao wako na skill na wako na uwezo wa kuleta: Ndindi Nyoro, Mheshimiwa Matiang'i na Mheshimiwa Natembeya George. Hapa kuna mengine.
Hapo, hapo.
So nataka kuambia wananchi, wacha Ruto apige kipindi, lakini siku ya uchaguzi William Ruto atatamani ardhi ya Kenya ipasuke imumeze, kwa sababu ile kitu ambacho itangazwa, Ruto atatafuta mahali ya kujificha, na tutampea Ruto 2 weeks akijadili jinsi ataiba kura na hata para namna ya kuiba kura.
Hapo.
Tutampea 2 weeks angalie namna pia atabadilisha matokeo, lakini itakuwa ngumu kwa sababu katiba inasema ya kwamba hapa polling station ndio mahali kura inahesabiwa. So tunahesabu kura kwa constituency level, ndio tunajua tuko na kura ngapi. Tukienda county level tumejua tuko na kura ngapi. So hata kienda naye katika kwenye ukumbi ya Bomas tumeshajua kura zetu ni milioni 12.5. So hakuna mahali atatuibia.
Ataiba akitoa wapi? Yeye mwenyewe hana kura,
Ataibia wapi?
Umemchora, umemchora.
atatoa wapi?
Sisi hatuendi Supreme Court. Kama unataka Supreme Court, tafuta lawyers mapema, tafuta evidence mapema. Tutakushinda na kuleta kichwa, tunakupeleka kule Amerika, tuko na Donald Trump atakufinya kweli kweli. Hadi ya kwamba hakuna mchezo.
Hapo.
Tunataka revolution. Angalia Trump baada ya masaa mawili hadi amebadilisha vitu kubwa. Ruto kuna 2 years and a half.
Bado anaweka Biblia chini bado.
Anatenga, anatenga. My friend, Kenya ni nchi yetu, Kenya ni taifa letu. Nataka kuambia Wakenya wote tusikubali kununua uongo na propaganda na siasa ya ukabila. 2020, 2027 siasa ambayo tunaenda ni siasa ya sera, sio siasa ya ukabila, kwa sababu Ruto ana believe kwa ukabila na ukabila hii hatuna. Kama huna sera hautachaguliwa hapa Kenya. So siasa ya 2027 is about sera. Kama sera yako utatuambia sera unataka kufanyia wananchi nini?
Na hatutaki sera ya Ruto.
Sera ambayo tumejua Ruto ameuza sera yake yote. So Wakenya, Mungu awabariki, Mungu abariki nchi yetu, tukue na amani, tujipange kutoa William Ruto aenda afuge kuku zake polepole kule Siberia. Mungu awabariki.
Wewe ndio mwesh, wewe ndio mwesh.
Wacha ni yake tu.
Wewe ndio mwesh, wewe ndio mwesh.